أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Sheikh Abdullah hayupo leo, mbona unakaa nyuma? Bado tunaendelea inshallah na darsa yetu ya kufahamisha litaskunu ilaiha, sakina, utulivu katika moyo ni muhimu sana. Utulivu katika moyo ni kitu muhimu muhimu sana, mtu aipiganie kwa hali na mali ile aipate, kwa sababu mambo yote yako itakwenda kwa uwepesi, na ikiondoka sakina katika moyo itashika nafasi hiyo wahaka na shida na qalaq, wasiwasi, kwa sababu sheitani anapata nafasi ukuondoa sakina katika moyo. Ikiondoka ile utulivu katika moyo, basi unampa watu au vitu vitatu hivi utampa nafasi. Wa kwanza kabisa nafsi yako, ya pili sheitani, ya tatu qarinu su, rafiki mwovu. Ikishakwa safina ndani, sakina ndani ya moyo inaondoka. Vitu vitatu hivi unawapa nafasi, na hakuna kitu kibaya kwa binadamu kama qarinu su, ni mtu mwovu ukakaa unachukua ushauri kwake, mtu hasid unachukua ushauri kwake, utaangamia shekhe. Hata ikiwa ndugu yako au mtoto wako au jamaa yako atakupeleka pahali pabaya kutokana na hasad alionayo. Kwa hivyo ni muhimu sana utulivu katika moyo, tuitafute kwa hali yoyote vile. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa silaha kubwa sana katika Qur'an. Moja, sura mbili hizi fupi, lakini Allahu akbar, kama unavyoona nyota vile. Nyota usiku, Sheikh Ramadhan, nyota usiku si unaiona ndogo? Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo kisayansi ha? Basi na sura mbili hizi utaziona ndogo, lakini Allahu akbar ni kubwa. Tena kaihitimisha Qur'ani mzima kwa sura mbili hizi. Bismillahir Rahmanir Rahim, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Shekhe, mambo ya sihri na hasad inachukua sehemu kubwa sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe, atupe umri, atupe nafasi vile vile inshallah ya kufatiliza sura mbili hizi. Halafu bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswas Alwaswas, shari alwaswas. Waswas, mtu anakuwa hana raha katika moyo wake, ana waswasi, hana raha. Anastahili Mtume sallallahu alayhi wasallam, na jambo hili na sisi tunaamrishwa tujilinde, shari alwaswas, min shari alwaswas, kwa sababu alwaswasi inakuja ishaondoka ile sakina. Alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ndani ya vifua vya watu ndio anatia wasiwasi na wahaka ndani ya moyo. Maana sudur, subhanallah, hakusema Allah subhanahu wa ta'ala qulub nnas, maanake ile wasiwasi na ile wahaka inaenea kifuani, mahala pa muhimu sana, inakuwa wewe huna raha, huna, kwa sababu sakina inaondoka, nafasi ya sakina inashika jambo kama hili. Min sharri alwaswas alkhannas, tena alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas ni kitu gani? Min aljinnati wannas. Kazi hii wa kukutia wahaka wewe na ikawa huna raha, wawili, vikundi viwili, wa kwanza majini, halafu watu. Na kwa nini wametangilishwa majini wakaikwa watu nyuma, hali ya kuwa hii ni jambo hatuko kwenye darasa hii, ushafahamu? Sasa muhimu sana sisi tuitafute sakina kwa hali yoyote vile, itulie katika nyoyo. Ikishatulia wewe anakujia huyu shetani, anaogopa shetani, anakuwa na uoga ikiwa mahala pana sakina ndani ya utulivu. Maanake mtu mwenye sakina ukija kumwambia maneno ya kipuuzi, kwanza anakuangalia, anakuangalia sakina vile inafanya kazi, huyu anataka kuzungumza nini huyu? Utamjua haraka kama mtu mnafiki anataka, utajua haraka. Lakini sakina ikiondoka, inakuwa ile kifua chote kinakuwa kinapokea kwa haraka vizuri sana, na unaona kama unakula matunda vile anavyokueleza yule mtu. Huna habari, umelewa kabisa kabisa, anaweza akakuchezea, unaondoka pale tayari kifua kishajaa. Jazba pale ulipo uko tayari hata kuua. Sio, umenifahamu vizuri ya? Uko tayari hata kuua, ameshakujaza, maana yake unakuwa na mashallah, hata kwenda huwezi. Aha, unaweza tu kuanguka, inapanda pressure pale, kuna fahamu na gham na ham na hujui, unaweza kufanya jambo lolote. Na hawa watu wengine wanaua wanayojua, hawa watu wanajua. Wamekhtalifiana ulama, ikiwa ni Muislamu kajiua, je, azikwe mazishi ya Kiislamu au azikwe tu kama, kwa sababu mtu anajiua ni hatari. Ya Rabbi salama, Mwenyezi Mungu atunusuru. Kafa kifo kibaya sana. Lakini wako maulama wengine wakasema la, hili swala hili hapana, Mazali kafa hali ya kuwa Muislamu tumpe haki yake kamili, kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza italeta fitna na ikhtilafu katika Uislamu kwa wale Waislamu wenyewe, wengine watu wake, wengine jamaa zake, wengine kabila wake, sijui zake, sijui. Haya, twende tu, unafahamu nyinyi, mnafahamu Kiswahili kidogo mimi na ushafahamu. Italeta fitna, tena fitna ya ghafla, Sheikh Rashid, eh? Hiyo moja. Pili, yule mtu aliyejua hujui ya akili yake yuko sahihi. Wajua mtu mpaka akafika akajua, hujua akili hamna akili, Sheikh haifanyi kazi. Sheikh Ramadhan, ha? Mtu mwenye akili yake timamu anaweza akajua. Kwa hivyo mambo kama haya tuyaondoe sisi, amana hii tumzike. Hii ni mada refu, lakini nakusudia hii sakina. Hii sakina ni kitu muhimu sana, sema litaskunu ilaiha, akaijalia chombo ya sakina, litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, ndiyo kitu cha kubeba sakina, rahma. Unafahamu mawadda, rahma, ha? Hebu tutazame kidogo ili tufahamu hiyo litaskunu ilaiha inakuja mara nne katika Qur'an, juzu 30 inakuja mara nne. Ya kwanza kabisa yuko katika Surat Yunus aya 67. Litaskunu inakuja mara nne katika Qur'an, na sakina yenyewe hasa inakuja mara mbili katika Qur'an, na yote inakuja katika Surat al-Fath, hakuna pahali pengine. Tazama kwa ufupi umuhimu wa sakina, maanake wanajua ni muhimu sana katika darsa yetu hii. Kile kitu kilichokuwa muhimu inabidi tuishike, tuikamate, tuikamate sana, tukamate.
Walladhi ja'ala lakum al-laila litaskunu fihi.
Tazama Allah subhanahu wa ta'ala anatupa neema ya usiku. Allahu akbar! Usiku kuna neema kubwa kwa maisha binadamu na maisha wanyama. Usiku hasa kuna viumbe vingine hawalali, hawapati usingizi. Kuna wengine usingizi wao lahdha tu, mara moja basi. Binadamu inatikiwa katika harakati zake zote, kwa akali asikose masaa 8 katika saa 24 usingizi ukikosa. Na halafu usingizi huu uichungwe, isipungue kuliko masaa 8, isipungue. Achunge mtu mambo yake yote. Afya ya usingizi ni kubwa sana kwa binadamu, ni utulivu mkubwa sana wa ubongo, viungo.
Hata upigaji wa moyo, upigaji wa moyo katika usingizi inapiga moyo upigaji wa utulivu hali ya juu, na ni starehe na ndiyo service ya moyo, kwa sababu moyo haisimami. Ikisimama tu inasimama moyo kwa njia moja tu basi, na hiyo njia moja hii ikichelewa kidogo, basi tayari unakwenda na maji. Uyefahamu, unakwenda na maji. Na halafu ikimalizika kitu hicho usema alhamdulillah rabbil alamin. Na watu walioko pale wanamtikia nini? Kwanza wanamtikia akishamaliza tu ambia yarhamukallah, yarhamuka Allah, Mwenyezi Mungu akurehemu. Maana ni kama anatoka kwenye jangwa kubwa sana, lakini sisi hatujui. Wakati ukienda chafya, ndiyo moyo pale ndiyo inasimama kwa muda ule, ile ndiyo inasimama ile moyo kwa muda, na ikichelewa tu, waulizeni wataalamu wa madokta, wataalamu. Mimi si mtaalamu, mimi si lolote si chochote, mimi nakaa na maulamaa wazito, ndiyo ikawa napata yale harfu tu kunafahamu, lakini ile nini ile perfume mwenyewe akonipaka nikanusa tu basi hivi basi. Waulizeni madokta. Kwa hivyo watu wanakimbilia kusema yarhamkullah, Mwenyezi Mungu ama. Kwa sababu gani? Wewe unasema almarhum fulani, unatokana na jambo lile, unatokana kama unaokoka kwenye kifo. Shamika vizuri eh? Kwa hivyo tuchunge sana sakina katika majumba yetu, mtu na mkewe aijenge kweli kweli, kwa sababu katika kuijenga kwenye nyumba kati ya mtu na mkewe inataka kitu kinaitwa mawadda. Na mawadda hii Allah subhanahu wa ta'ala tushazungumza mara nyingi kwamba uwezo ukakupa wa kuitengeneza mawadda, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakukupa uwezo wa kutengeneza mahaba. Hebu tazama inasema nini hii katika Surat Yunus aya 67 inasema nini?
Huwa alladhi ja'ala lakum al-laila litaskunu fihi.
Mwenyezi Mungu kakuumbieni na kakujalieni hii laila usiku. Hatuko kwenye mada hii, lakini usiku tukitaka kuitaja usiku, usiku jamaa ni mchana ha? Usiku si mchana. Na sifa ya usiku nini? Na nini? Utulivu. Kila kitu kinatulia na kila kitu kinafanya kazi yake kwa raha na mustarehe, mpaka miti. Miti, kuna miti mingine, miti ya manukato haitoi manukato yake mchana, inatoa usiku. Kwa nini? Na halafu usiku shekhe, katika masaa 8 hiyo uliambiwa usikose usingizi katika saa 24 masaa 8 kwa hali yoyote vile. Inatakiwa mtu alale mapema.
Na amke mapema. Baada ya isha inatakiwa mtu alale moja kwa moja, lakini sasa dhurufu la tasmah, madha nafal, ni dharura. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati huu unaipoteza kwa njia ya sulh, kwa njia ya kusoma, kwa njia ya kusoma Qur'an, kwa njia ya tasbih, kwa njia ya mambo mengine khairati yote hapa, Allahu akbar, ni'ma alwaqt. Lakini ikiwa unaipoteza kwa kuona shekhi kutazama TV, mambo ya TV inaweza kwa haram na inaweza kwa halal. Ni kama kisu, hii kisu unaweza kutimilia kitu cha haram na kitu cha halal. Hatuwezi kusema kwamba TV ni haram, hapana. Haram ni kile kilichomo ndani ya TV, nini unatazama. Lakini wewe unapoteza wakati wako kwa lahu hivi hivi, mambo ya karata, mambo ya bao ile, mambo ya nini, lo, huku katika hasara kubwa sana. Kwa hivyo natakiwa ulale mapema, ikiwa huna dhurufu ambayo iliyokuwa muhimu, ulale mapema, uamke mapema. Kwa nini? Kuna watu maulama wazito wazito wanalala siku, maanake masaa machache sana. Siku nyingine mtu anaweza kulala saa 1 tu, mwingine saa 2, mwingine saa 1:30. Pata usingizi kidogo, lakini anarejea katika ibada zake na mambo yake. Sisi tukisoma hatutaki kuzungumza mengi kuhusu habari ya maulama wetu, kama maulama tulionayo sasa hivi. Neema Mwenyezi Mungu anatupa kwa kuona mbele ya macho yetu, siku nyingine hivi hivi hivi, uso kwa uso, siku nyingine ndani ya TV, siku nyingine nini. Kama mfano nikikuelezeni ile ulalaji anavyolala Sheikh Al-Khalili au Sheikh Al-Qanubi au maulama wengine ambao usingizi wao wanavyolala, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anawalipa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukipoteza usingizi katika njia ya ibada, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa uzima, anakulipa malipo kuliko vile ukilala. Lakini hii watu mutakhasisin, sio kama sisi, unafahamu. Sasa ukilala mapema, ukilala mapema na ukiamka mapema, wallahi hili suala hata maradhi mengi sana upati. Hebu tazameni jogoo au kuku wanalala mapema. Kuku jogoo, huyu jogoo ikifika temu ya magharibi hajiwezi tena, tafuta mahala pa kujificha, lakini anaamka mapema, anawaamsha watu. Hebu kiutaalamu, maradhi gani anakosa huyu jogoo? Sijui inafahamika maradhi gani anakosa? Ulizeni wataalamu wa watu wanaifuga, inshallah tutapata elimu. Maanake mimi nikieleza mambo mengine ni kama napapasa tu, nisije nikakosea halafu nikaambia bwana unakosea hapa. Nafahamika vizuri ha? Lail ni neema kubwa sana kutujalia usiku. Kuna mambo makubwa ndani ya usiku mengi tu, inshallah tukifika. Lakini hebu tazame katika Surat Al-Qasas aya 73 inasemaje?
Tunatafuta kitu gani? Kidogo tu ya sukun. Ha?
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه.
Ha. Allahu akbar. Pale pengine anasema nini? Wa min ayatihi, au sio? Pale pengine. Lakini hapa anasema wa min rahmatihi. Na huko anasema nini? Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala wa min rahmatihi. Hii ni darsa refu, hata ukitaka taja zile ikhtilafu Allah subhanahu wa ta'ala, hapa rahma, hapa wa min rahmatihi, na katika rehma, na kule wa min ayatihi, wa min rahmatihi, na katika rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, anatupa rehma, anatuonea huruma Allah subhanahu wa ta'ala, anatupenda, anatulea Allah subhanahu wa ta'ala, anatupa nini? Upendo. An
جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه.
ja'ala lakum, kukujalieni nyie usiku na mchana. Usiku Allah katujalia ni kupumzika, na mchana kufanya harakati, kufanya harakati
لتبتغوا من فضله.
Aha, ili mupate maisha. Mkikaa bila harakati utapata wapi maisha? Utapata wapi kula? Utapata wapi matumizi? Fanya harakati mchana, usiku upumzike. Hii ndiyo rehma aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ufupi hiyo. Na katika Suratu-Rruum anasema nini? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Hiyo ndiyo mada ya somo letu. Halafu katika Surat Ghafir aya 61, Ghafir anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu habari ya sakina? Ha? Unaona? Kakuumbeni, kakujalieni, kakupeni laila usiku, litaskunu fihi, mpate utulivu. Tazama Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia nyingi anatuhumiza tu na sukuni. Leo wewe unakwenda kuchakura chakura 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 kutafuta ugomvi ili uondoe, maanake kutafuta ugomvi kwenye familia ni kuondoa sukuni. Utaipa nafasi kitu gani badali yake? Mtapata khairi gani? Uko wote itadidimia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Anasema alfitnatu naima, fitna imelala. Hata sisi tuko hapa tunayo fitna hapa, lakini imelala, yuko katika usingizi sasa hivi. Tuko kwenye darasa, fitna ipo lakini imelala. Laana Allahu man aiqadhaha, Mwenyezi Mungu amlaani mwenye kuiamsha hii fitna. Popote atakapoiamsha, popote fitna ipo, kati ya mtu na mkewe, kati ya mtu na watoto wake, kwenye jumuiya, serikali, kila mahala, kila mahala fitna ipo, na mahala popote unapokwenda fitna ipo, lakini inalala. Laana Allahu man aiqadhaha, Mwenyezi Mungu amlaani mwenye kuiamsha fitna popote vile. Ikiwa katika kazi muko pamoja, mnafanya kazi pamoja, fitna ipo. Atakayemsha Mwenyezi Mungu atamlaani.
Ukoo wenu vile kuna baba na mama na watoto na nini, mnaishi pahali pamoja, siku nyingine mnafanya kazi pahali pamoja, fitna ipo. Laana Allahu man aiqadhaha, ikiwa kwa kauli au vitendo. Wakati mwingine unaweza kuiamsha fitna kwa vitendo tu, sijui mnanifahamu vizuri. Sheikh Ramadhani upo? Anaweza kuiamsha mtu kwa vitendo, si kwa kauli, kwa vitendo tu. Tayari vitendo namna gani? Anaweza kuwa mnaishi pahali pamoja, akatokea mtoto ikawa mtoroka babake kama panya vile, fitna ile unaichamsha moyo wa babako au mamako kwa vitendo unavyofanya, na wewe unaona uzuri unavyofanya vile, au unaropoka tu kumropokea babako au mamako, mdomo ikawa mchafu juu ya wazee wako, mchafu juu ya wazee wako, fitna unaiamsha. Hujui wewe, unaona yale mambo unayafanya ni mazuri yani, hujui kilichomo ndani ya moyo wa mzee wako, hujui kama unampika pale. Muko katika amali pahali pamoja, mnafanya kazi pahali pamoja, ukaanza kutoa maneno ya kipuuzi ndani ya kazi, tayari fitna unaiamsha. Kwa hivyo unapata laana. Sisemi mimi, anasema nani? Sia tena tukaondoka hapa, yule leo katuambia maneno laana. Na laiti kama tunamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kitu kidogo na kikubwa, wallahi pasingetokea ikhtilafu, watu wote wende. Lakini sisi tunamweka Mtume sallallahu alaihi wasallam upande, na halafu kwenye maulidi tunampenda, tunaweka maulidi sherehe ya nini yani. Maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio namna hiyo, haikatazi maulidi na kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuzaliwa kwake na kwa harakati zake na ikhlasi yake juu yetu na kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumsifu lakini tumfuate. Kwa hivyo Sheikh, fitna ni hatari sana sana sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema as-sakina, kitu cha sakina, kuna litaskunu na kuna sakina. Yote hii ni ilaji, ni dawa ya maradhi ya waswasi, hikdi, chuki. Unaweza mtu ukamchukia mtu bila sababu. Wewe utakwenda kusema nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Unamchukia Muislamu wenzako bila sababu, Allah atakuacha? Hikdi ni kitu kibaya sana, unamjengea chuki na bughdha Muislamu mwenzako. Je, huyo unayemjengea fitna hiyo na bughdha hiyo, kuna sababu, kuna fahamu nyingi aliyokufanyia, kama mzee kukuzaa, kukulea, kukusomesha, kwa ile wasiwasi wahka alionayo anakutakia kheri, wewe unamrudishia kwamba huyu ana bughdha na mimi. Utasema nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Utajibu nini hili swala? Na watu wengi majumbani, juzi hapa jana nimepata habari kule upande sehemu ya Kibada, kuna mtu mmoja ana mtoto mmoja tu wa kiume. Huyu anakuwa ni mtihani kwa wazee wake, na kila wakimlekeza basi yeye hayuko. Mwisho kajiua huyu mtoto kijana, kajiua. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kero, anaona kero wazee wake. Na hii ndio shetani anapopata fursa hapa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Anatuambia nini katika aya 4 katika sura al-Fath? Hebu soma ufupi sana katika sura al-Fath.
الفتح
Sura ya 4 kwa aya 4 kwanza. Huwa alladhi nini? Kwa ajili gani? Allahu akbar, Allahu akbar. Hadithi refu sana na ni darsa refu sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda umra mara ya kwanza kabisa, jamaa, wakati alipokwenda umra Mtume sallallahu alayhi wasallam na watu takriban 1400 wanakwenda umra, sio alhaji. Walipofika Makka wakakaa pahala kwenye shajara, mti mkubwa huu, na wanasema watu wa tarehe, shajara hiyo ni mti wa sumur, mti wa sumur. Wakakaa hapa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutokana na maadili ya Kiislamu, zamani ilikuwa hakuna mambo ya pasipoti, mambo ya visa, mambo ya nini, lakini ashajenga serikali huko Madina, lakini bado Maka ina utawala wake na uongozi wake na serikali yao na nini, lakini ile Alkaaba tangu enzi na enzi pahala pa ibada, na mtu yoyote ana kwenda kufanya ibada pale. Alipofika pale wakakaa, akamtuma Uthman ibn Affan kwenda kuwapa habari kama sisi tunakuja kwa ibada ya umra na kuwafundisha watu ile ibada inayotakiwa, sababu wao wamekosea ile ibada, wanaweka masanamu na nini na nini. Wakamtuma Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan ni mwenyeji wa Maka na watu wanamjua, lakini pamoja na hivyo walikuwa na chuki naye, wakamkamata wakamtia ndani. Ni mjumbe, mjumbe hauawi wala hatiwi ndani, au sio? Lakini wao wakamtia ndani. Hadithi refu sana. Ikaja habari kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba washamua Ikatokea habari watu wale nyoyo mbalimbali, zile nyoyo ziko mbalimbali, na wageni, japo ikawa ni wenyeji, lakini washakuwa wageni, ushafahamu.
Na wale watu wengi na halafu hawana silaha, hawakwendea kwa ajili ya vita, wanakwenda kwa ajili ya umra. Nani anakwenda kwa alhaji hapa atakwenda na silaha? Hakuna. Silaha zao ni za kawaida tu zile, na zamani hakuna mambo ya bunduki na nini, upanga na nini basi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bashar, mpaka ishuke wahi mpe habari. Basi hadithi refu, kila mmoja kapanda hasira, huna la kumwambia. Allah subhanahu wa ta'ala kawapa neema kubwa sana kuwateremshia sakina katika nyoyo zao wakapata kutulia. La si hivyo endokuwa walifanya azma kwenda kuhujumu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliyekimbilia nini?
Sakina.
Huwa alladhi
Anzala sakina
fi qulubi almu'minin
liyazdadu
liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wao walikuwa na imani kali kuliko sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kati yao walikuwa na imani kali kabisa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ile imani walikuwa nayo kutokana na ile habari iliyotoka na thamani ya Uthman ibn Affan kwa masahaba na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi hali itakuwa usalama kweli? Na hatujui habari hii aliyotoa nani na alikusudia kufanya nini. Hii fitna aliyotengeneza hiyo, kwamba kaenda kuwapelekea habari kwamba Uthman kauawa. Shekhe, tukisoma tarehe hapa tutakaa muda mrefu sana. Wewe chukua kwa mukhtasar tu. Mukhtasar ya nini? Sakina. Hatuko kwenye tarehe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakimbilia ni kitu gani? Kuwapoza wale sakina, pamoja na imani waliokuwa nayo na thika waliokuwa nayo. Na mtu shekhe, unaweza kuwa wewe una imani kali, umcha Mungu hali ya juu, unafahamu, na ikawa unategemewa, una ilmu, una imani hali ya juu, lakini shekhe, tahadhari itapotoka sakina ndani ya moyo. Allahu akbar! Allah subhanahu wa ta'ala ilipochamka namna vile kakimbilia kwa zawadi nini, Sheikh Rashid? Sakina ndani ya nyoyo zao na ziada ya nini? Huwa alladhi anzala sakinata fi qulubi almu'minin, fi qulubi almu'minin, katika nyoyo ya watu, sio fi qulubi almuslimin, fi qulubi almu'minin. Aya hii Sheikh, laiti kama tunataka kuingia undani kuhusu habari ya sakina, lakini kwa ufupi nakupeni nasaha pamoja na nafsi yangu, maana pamoja sote tusijifanye kama mimi ndiye. Hapana, hiyo jambo hili hakuna. Nakupeni nasaha pamoja na kuipa nafsi yangu, tuitafute sakina kwa hali yoyote, ikiwa maimamu, ikiwa maamuma, ikiwa mashekhe, ikiwa nani, ikiwa katika madhhab fulani au nini. Maana siku hizi madhahibi tunafanya hii madhahibi tunaifanya siku hizi waliyadhi billah kama vyama hivi hali ya kuwa katika Uislamu hakuna madhhab bwana. Madhhab ya Waislamu wote Ni moja tu, Uislamu. Inna dina inda Allahi alislam. Hakusema dini inda Allahi almadhahib, hapana. Sipigi vita jamani. Hii kwa sababu hii ni kama tuifanye kama jina tu, lakini tusifanye tena ndio. Kwa hivyo sakina ni kitu muhimu sana sana, tuitafute kwa hali yoyote, kwa hali na mali tuitafute sakina. Tumalizie aya 18 hiyo hiyo Surat al-Fath, hiyo hiyo aya 18 Surat al-Fath. Zama
Aya 18.
aya 18.
رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laqad radiya Allah,
عن المؤمنين.
tayari Allah subhanahu wa ta'ala hao muumini kawapa radhi, kule kawapa nini? Kakimbilia kuwapa sakina. Baada ya kuwapa sakina, aya 4 ikatulia sakina katika nyoyo zao, akawapa zawadi ya pili nini? Ridha. Laqad radiya
الله عن المؤمنين
anil mu'minin, hao mu'minin waliopewa sakina huku wakatulia, kaongeza tena kuwapa ridha. Na mtu shekhe, ukipata ridha ya Mwenyezi Mungu vipi? Leo wewe ukipata ridha ya wazee wako wawili, baba na mama, utakuwa hali gani? Leo hapa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ridha Allah fi ridha alwalidain au fi ta'ati alwalidain au fi ridha alwalidain kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
الله في رضا الوالدين، رضا الوالدين
Leo ukipata radhi ya wazee wako wawili, wewe utakuwa hali gani maisha yako duniani na akhera? Na hapa direct inakuja ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii neema si neema. Laqad radiya Allahu anil mu'minin.
إذ يبايعونك تحت الشجرة.
Kwa sababu gani? Walikupa maanake muungano wa kitu kimoja, kama mtu mmoja. Maanake watu 1400 ni kama kitu kimoja, kalbu moja. Wakasema vovote itakavyokuwa, ikiwa hii habari kweli kauawa Sayyidina Uthman, basi sisi hapa tulivu tutahujumu pamoja na silaha zao, pamoja na ushujaa wao, pamoja na mambo yao na kila kitu chao tutafanya, kwa sababu sisi hatuko kwenye makosa, hatukuja hapa kwa makosa. Fahamika vizuri. Basi hii bwana Sura al-Fath naye vile Qur'ani bwana ni bahari, Qur'ani ni bahari kubwa sana. Utachota kiasi chako, lakini hufiki mahala popote. Sheikh, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama na iman, tuishi vizuri kwa kupendana, kwa kusikilizana, tusithamini kitu ambacho kupita tukaache kitu cha kudumu. Usije ukagombana na Muislamu mwenzako kwa kitu kidogo ambayo unaweza kukiasha time yoyote, wakati yoyote. Ikiwa mke mzuri, mali mzuri, gari mzuri, nyumba mzuri, starehe na nini, Allahu akbar, utakwenda na Shuka ngapi? Tatu tu, yote hii tena. Na hao wapenzi wako wote kuna fahamu, wengine hawafuati jeneza, lakini hao wanafuata jeneza. Inaishia pale, ishia pale. Tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala inshallah. Kwa haya machache, Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridwak wa la tawallana waliyyan siwak ya rabbal alamin. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah, qawi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.